Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo. Tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bwana ameweza kuwaposti hapa Diamond na Zuchu. Ameweza kuwaposti hapa Diamond na Zuchu. Na ila Baba Levo unajua sasa hivi anashambuliwa sana kwa sababu yeye ndo anaonekana kama ni mfitinishi. Ana watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz anapaswa amfukuze Baba Levo kwa sababu ni kama atakuja kumfanyia matatizo ya kumgombanisha na watu. Sasa Baba Levo amekuwa mara zote akionyesha kujitetea na kuonesha kwamba yuko humble kwa Diamond Platnumz ili mradi tu kibarua kisije kikaota nyasi. Unaona bwana, na katika ule ujumbe wake wa mwisho wa jana anasema hakuna sehemu hata moja wamesema Baba Levo umeongea uongo. Mpaka sasa najiuliza, kwa mfano Mbosso angesema ni kweli Lukuga kasapoti baadhi ya melody kwenye Power, tatizo lingekuwa wapi? Kwa sababu ukweli alikuwa anaujua na jambo lingeishia pale pale, lakini kijana alikuwa anataka kumtunishia misuli kaka yake na yeye ndo chanzo cha haya yote. Unaona bwana, lakini pia akaja akasema kwamba Mungu, kama lengo lao ni mzee Lukuga nitimue, basi wafanikishie hilo ili wapate japo furaha kwenye nafsi zao. Hawapendi ukweli, hawautaki ukweli, wala hawauheshimu ukweli. Mimi ni mtiifu na mimi ni mkweli na mtiifu na nitaendelea kuwa hivyo. Wameniita mfitinishi, nimelia sana. Lakini pia akaja akasema Mungu najua wajua na Mungu wangu najua unajua ukweli uliopo kwenye mioyo ya binadamu. Wakati wao wananikandamiza, naomba uoneshe ukuu wako na uninyanyue mbele yao. Amen. Lakini pia akasema hawezi kukaa kimya wakati anaona kuna jasho la babake limetumika katika riziki ya mtu fulani. Kwa anasema yeye hawezi kukaa kimya wakati kuna jasho la babake limetumika katika riziki ya mtu fulani. Ndio maana akaongea kwamba katika wimbo wa Power Diamond Platnumz ikachangia. Sasa amewaposti hapa Diamond na Zuchu na kuja na kusema wazazi wangu nawapenda na nitawalinda. Wazazi wangu nawapenda na nitawalinda. Amewaposti hapa Diamond na Zuchu na kuandika hivyo kwamba hawa ni wazazi wangu, mimi ninawapenda na nitawalinda. Ila Baba Levo ni hatari sana. Lakini pia kukomea hapo, Baba Levo akamposti hapa Marioo kwa sababu Marioo pia naye aliweza kuandika ni kama vijembe kwenda kwa Mbosso kwamba bwana, mimi siandikiwagi nyimbo na wala sijabebwa na record label, napambana mwenyewe na ni msanii namba 1 nchini. Na watu wakasema kwamba Baba Levo atakuja kurarue wewe, lakini Baba Levo amemposti hapa Marioo na kuweka tu emoji za moto kuonesha kwamba yuko pamoja naye. Maoni ya watu ni mengi baada ya Baba Levo kuwa amewaposti Diamond na Zuchu. Kama huyu hapa anasema kwamba wazazi wako, anasema kwamba wakati dadi akirudi usiku anko ndo waga anamwandalia chakula, fake life. Okay, so huyu hapa anasema Baba Levo anawahitaje Zuchu na Diamond Platnumz ni wazazi wake wakati Taia kwa mujibu wa Mama Dangote ndo waga anamwandalia usiku Diamond Platnumz chakula anaporudi nyumbani, Zuchu anakuwa hayupo. So huyu hapa anasema fake life, Zuchu hajaolewa na Diamond. Huyu akaja akasema mmemkosea sana Lava Lava. Anasema mmefanya yote ili EP yake ibume. Huyu akasema kwamba yani wamemfanyaje? Wamezuia watu kwenda kuview nyimbo ama sijaelewa. Huyu akaja akasema pia kwamba unayaona ya Lukuga na Mbosso, yani hamna lolote, wanafanya hivi ili kuzima EP ya Mbosso. Huyu akasema pia kwamba anasemaje la Baba Levo. Huyu akasema kwamba wazazi wa mapua, kwa sababu kwamba utajiri wa Diamond Platnumz utawatesa sana maskini wa vijijini. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto wa kambo unasumbua sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba mpaka kieleweke, kwa sababu kwamba au Baba Levo ana mimba. Huyu akaja akasema kwamba wamechaguana wabaya watupu, sijui wakizaa itakuwaje. Eti Diamond na Zuchu wamechaguana wabaya watupu. So anajiuliza wakizaa itakuwaje? Misti neno. Kwa sababu kwamba Baba Levo ana waita watoto wazazi. Huyu akaja akasema tatizo hela mkuu. Kwa sababu kwamba uchawa, kwa sababu kwamba dunia ya sasa hiyo.
Huyu akaja akasema pia kwamba even people kill you, you will never leave this too. May God bless you. Kwa sababu kwamba ila mimi namuona Mama Levo hayupo sawa. Sio kwa chuki ila jamaa hamnazo. Anayemuona kama mimi like hapa. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu Mama Levo, Mama Baba Levo. Huyu akasema kwamba show the people you love your boy. Kwa sababu kwamba best couple in town. Kwa sababu kwamba ila kuomba msamaha kuna njia nyingi sana. Kwa sababu kwamba acha ujinga wewe Baba Levo. Sasa chuki kati ya Mbosso na Diamond Platnumz na Zuchu na Pateni itakusaidia nini we babu? Akasema pia kwamba mimi bado nawapongeza wajumbe kwa kumkata huyu. Akasema kwamba hawa ndo wazazi ambao hawampendi mwanao. Huyu akaja akasema pia kwamba we mzee wa hovyo sana wewe. Kwa sababu kwamba hii meza unayokaa ina vinywaji vya gharama sana, kaa kwa heshima Baba Levo. Kwa sababu kwamba sio wazazi wako sisi. Akasema pia kwamba sema anko unakabia juu sana. Kuna wasio kupenda wanateseka sana. Huyu akaja akasema kwamba mpaka gorofa liishe utapumua vizuri. Kwa sababu kwamba huyu ameachwa nini? Mbona kila siku ni kubembeleza Diamond? Kwa sababu kwamba Diamond na Mbosso wamefanya albamu ya Lava Lava ibume. Kwa sababu kwamba ila hichi kiumbe bwana du. Kwa sababu kwamba mzee mzima hovyo ndio maana ume nyimwa ubunge. Akasema kwamba na furaha sana Mungu kwamba nafurahi sana Mungu awaondolee mitihani ya dunia hadi ahera. Kwa sababu kwamba ukimaliza kuwafitinisha wasanii wote na Chibu Baba Levo utamaliza na Zuchu kwa tabia zako hizo, sitoshangaa kusikia mwana wewe ni mchawi. Akaja akasema kwamba sema mwanaume kujiachia hivi utakuja sasa kwamba ila Baba Levo. Kwa sababu kwamba wanangu mnao unga bando kwa line za Halotel, okay? Huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba tupo na wewe Baba Levo.